Sasa yani vyenye nimegundua wanawake wenye yani ukizalia mwanaume, ukizalia watoto wawili, watatu, wanne, wasikudanganya eti aweza kakuacha. Wenye wamezalia wanaume ndio wameachwa zaidi kuliko hao wenye hawajazaa. Umezalia mwanaume amekuacha, hataki kutunza watoto, hataki kukujua, hataki kujua. Unataka kumfunga, tufunge completely. Wanaume mtatusamee. Kufunga mwanaume sio kumuua. Unatengeneza ndoa yako. Nitafutie shoti. Hii hapa shoti ya mwanaume. Panti. Panti. Panti ya mwanaume ndio hii hapa. Panti ya mwanaume tunataka kufunga huyo mwanaume asirudi kukuacha, huyo mwanaume asirudi kutoka nje. Huyo mwanaume ameleta sana madharau. Ukimwambia kitu hataki kujua, anarudi saa 9 za usiku, anarudi kesho yake siku 3. Haya. Kwa nguo yake nitolee uzi. Hii hapa. Tunataka kufunga bwana asirudi kutoka nje. Amezidisha madharau. Tunataka kutoa uzi sasa. Uzi nitaitoaje? Sina wembe. Toa uzi. Unaiona hii hapa. Chukua chupi yako. Wema kwa nini wanampenda? Kwa ajili anakuonesha kitu action, sio kuongelea tu, action. Unaona, na hapo nimetoa uzi. Nimeweza kutoa uzi. Hebu changanya. Naweza kuchanganya na ya bwana. Nitafutie pesa yoyote ya bwana yenye utakuwa nayo, yenye amekupea na mikono yake. Hivi. Sasa hapa nina 50 bob. Changanya hivi katikati. Unaona? Hivi katikati. Kunja kama unavyoona na kunja. Nitafutie kinyumba cha konokono kinakuwaga na mdomo. Tia hivi ndani. Nadhani mshawahi ona wanawake wana makonokono. Hakuna mwanamke kwenye begi yake anakosa kanyumba ka konokono hivi kidogo. Tia hivi. Useme kwa majina naitwa fulani, mke wa fulani, mke wa mwalimu, mke wa mzee fulani. Nimechoka kudharauliwa, nimeteseka na watoto, watoto hawana karo, hatuna chakula, lakini Bwana anajiweza, ana pesa. Sasa tangia leo nimekufungia kwa hii boma, nimekufungia kwa hii ndoa, nimekufungia kwa hii nyumba. Si ndio familia yako, hakuna mwingine. Dua za ise. Chenye nasema ndicho usikilize na tuelewane. Na tena chenye niligundua una makaunti mengi ya benki, sijui hata moja, sijui title deed zako zote, nataka vyote nivitambue. Mimi ndio mke wako, sio adui wako. Kimaliza, lakini nyumba ya konokono nitafutie ndogo kiwastani. Sasa utatafuta mahali penye ataona, aidha juu ya ceiling au chimbe kashimo kidogo, weka, zika basi. Lakini uzike kwa hiyo nyumba, hicho kingekuwa vizuri kwa nyumba yenye mumejijengea. Kwa sababu hizi nyumba za kupanga, leo na hama, kesho na hama, itakuwaje? Ni uamuzi wako. Kaeni salama.